Vijana wa jimbo la Kikwajuni wametakiwa kutengeneza fursa za kiuchumi ambazo zitawaletea manufaa na kujitengenezea fursa za ajira katika jimbo lao. Akizungumza na vijana wa Chama cha Mapinduzi katika tawi la Mwembe Shauri wakati akiwakabidhi vyeti maalum vijana hao, mbunge wa jimbo la Kikwajuni ambaye ni naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amesema changamoto ya ajira ambayo inawakabili vijana wengi duniani inaweza ikawasaidia iwapo vijana wenyewe wakashikamana na wakatengeneza fursa ambazo zitawaletea faraja katika maisha yao.
Madarasa haya ambayo mnayafanya, hata kama ikibidi kurudia session nyingine kwa ajili tu ya masuala ya kiuchumi yatakayokuwa yanagusa maisha yenu, si vibaya mkafanya hivyo, kwa sababu sisi tunajua changamoto kubwa sana ambayo inawakabili vijana katika karne hii duniani, sio Zanzibar, sio Tanzania peke yake, ni changamoto za ajira. Kweli sio kweli? Na hakuna serikali hata moja duniani ambayo imefanikiwa kuondosha tatizo la ajira kwa vijana wake kwa 100%. Lakini bado kuna mambo ambayo tunaweza tukabuni wenyewe kupunguza tatizo la ajira. Kwa mfano, tunaweza tukabuni programu mbalimbali za kuwawezesha vijana kutengeneza fursa za ajira wenyewe. Na katika jimbo hili la Kikwajuni kuna kazi kubwa sana tumeifanya katika eneo hilo, lakini bado haifungi milango kwa makundi mbalimbali, hasa makundi yenye tija kama haya, kuwa na utaratibu wake na mikakati yake na mipango yake, na sisi tutakuwa tayari kuiwezesha na kuisimamia. Najua kuna mambo mengine yanagusa mambo ya elimu, yanagusa masuala ya michezo, lakini nataka niwahakikishie kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM katika jimbo hili, katika sekta zote, ikiwemo hizo sekta ambazo zinagusa vijana. Na ni wajibu wenu nyinyi kufahamu juu ya mafanikio hayo ili muweze kuwa mabalozi wazuri.